Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu hiki. Jina langu ni Hassan Roki. Kwanza nikutangulize kwa salamu za Kiislamu. Salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Imam ni mrithi wa Mtume, anachukua majukumu ambayo alikuwa akiyafanya Mtume baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu aliyekuja wa kwanza alikuwa ni Imam Ali, na alipoondoka yeye akaja mwanawe Hassan, na alipofariki Imam Hassan akachukua Imam Al-Hussein alayhi salam. Iliyokuwa ni majukumu ya Mtume ni kumjenga mwanadamu katika nyanja zote za maisha yake, kisiasa, kijamii, kiuchumi, kiimani. Yote haya alikuwa anatakana mwanadamu afikie kiwango cha ukamilifu, na ndiyo kazi ya Mtume, kumchukua mwanadamu kutoka viwango vya chini na kumleta katika makamu ya juu kuelekea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam naye wadhifa wake ni huu. Naye Imam Al-Hussein alayhi salam akitoka Madina akielekea Karbala, aliaga akisema kwamba nia yake ni kusimamisha uadilifu na kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana leo hii tunaanza kabisa awamu au msururu wa vipindi vyetu hivi vilivyo kwa jina la Karbala, chuo cha mwamko wa jamii, na niliye naye katika studio zetu hizi kutupa bayana ya mambo haya si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega, ambaye moja kwa moja bila kupoteza wakati nitampisha ili tuweze kufaidika na alichotuandalia. Jina langu ni Hassan Roki, andamana nasi ili tuweze kufaidika. Sheikh, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika naam.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad. Mwanzo natoa salamu za Kiislamu kwa watazamaji watukufu wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, ni taufiki tumepata nyingine kuweza kukusanyika katika siku hizi za kumbukumbu ya matokeo ya Karbala. Na hizi siku ni siku muhimu ambazo tunapata nuru katika nyoyo zetu na kwenye akili zetu, tuweze kupata mwongozo na maelekezo kutoka kwa Imam Hussein alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba faqsusil qasas inna fi qasasihim la ibra, yani kwamba taja visa vyao, kwani katika kuvitaja visa vyao au katika visa vyao kuna ibra, kuna uzingativu au kuna mazingatio ambayo kuna mafunzo pia yanapatikana ndani yake.
Kuna mafunzo.
Sasa mambo haya ambayo tunayapata kila mwaka, tunarudi kwenye chemchemi hii au darsa hii hizi au chuo hiki ambacho ni chuo cha Karbala, kuchukua mafunzo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Imam Hussein alayhi salam aliuawa kiunyama ili kuuhuisha Uislamu na kulete mwamko katika umma. Wakati ule watu walikuwa wamepatwa na kughafilika, Uislamu walikuwa wameusahau, walikuwa sunna hawazitekelezi kama vile mwenyewe anavyosema, na dini haitekelezwi kama vile Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani na katika sunna za Mtume. Sasa Imam Hussein akatoka ili kufanya marekebisho, na ndio anasema inni lam akhruj ashran wala batilan wala mufsidan walakin kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi, yani kwamba mimi sikutoka kulete shari, kutaka ubatilifu, haya yote sikutoka kwa ajili yake, bali nimetoka innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi, yani mimi nimetoka kwenda kulete marekebisho, yani reform.
Ndio. Batil. Mufsidan fi jaddi. Islahi.
Ninataka kulete mageuzi, mabadiliko katika umma, kuwarudisha katika Hali ya awali ambayo ilikuwa wakati wa Mtume ndio alikuwa anataka kufanya.
Mageuzi.
Sasa jambo hili lilitendeka, akauawa, lakini ndani ya kisa chake cha kuuawa kuna mafunzo mengi, kuna mambo mengi yaliyotokea ambayo tunajifunza kutokana na kitendo kile ambacho au kitu hiki kilichotokea. Sasa jambo hili linaleta mwamko katika umma au awareness kwa Kiingereza, au kwa Kiarabu neno ni yaqadha. Bali kuna neno majina mengine pia yapo kama vile tunapata basira, tunapata wai kwa Kiarabu pia bado.
Basira,
Sasa mambo haya ndiyo tunataka kujifunza kutoka kwa kisa al-Imam Hussein, kisa chake.
Al-Imam Al-Hussein na kisa kizima cha Karbala.
Sasa mazungumzo yetu ambayo tutakuwa nayo katika siku hizi za mwanzo, tutakuwa tunazungumzia kuhusu neno linaloitwa basira. Kwa kuwa tunaona watu hawa walikuwa na basira. Sasa basira ni nini? Maana yake inapatikana vipi? Vizuizi vya basira ni nini? Na faida zake ni nini? Tutaweza kufikia ili tuweze kupata awareness ile, tupate mwamko.
Mwamko.
Vitu hivi vinatusaidia, na alama za mwamko ni kuwa na vitu kama hivi. Sasa basira, tukirudi kwenye kisa cha Karbala, mwanzo kabisa kuna baadhi ya maneno unayapata katika historia hii ya katika mazungumzo ambayo yanayotajwa katika kisa hiki. Sasa tunaona walipokuwa kwenye vita, katika uwanja wa vita, wale ambao waliokuwa na Imam Hussein, masahaba wake au kundi lote hili kwa ujumla lililokuwa likikabiliana na hawa madhalimu ambao walikuwa wakitaka kuwaua na kuwalazimisha ya kwamba wambai Yazid ambaye alikuwa amechukua ukhalifa bila kuwa na haki, yani bila pia kuchaguliwa na watu, bali alirithishwa na Muawiya baba yake. Wao, mmoja katika viongozi wale wa jeshi lao aliwaangalia na akawaambia watu wake, akaambia katika jeshi la huyu Umar ibn Saad ambao walikuwa wametumwa na Yazid wakuja kupigana na hawa, aliwaambia tadruna man tuqatilun, je, mnajua mnapigana na nani? Hizi ndio sifa zao. Tuqatiluna fursana Misr, yani mnapigana na fursani, yani mashujaa wapanda farasi ambao wanajua kupigana wakiwa juu ya farasi katika ardhi zote al-Misri, yani katika Misri haikusudiwi Misri ile bali inakusudiwa Misri, yani nchi zote zile, ardhi zote.
Egypt.
Basi hawa ndio wazuri katika wapanda farasi, wapiganaji katika hali hiyo. Alafu kisha anaendelea wa ahlul basair, na mnapigana na watu wenye basira. Wa qauman mustamitin, na hawa watu ni mustamitin, yani kwao mauti kifo wanakikimbilia, yani hawakiogopi kifo, wako tayari kufa. Sasa hawa ndio mnapigana nao. Sasa tunaona katika sifa yao ni kwamba walikuwa wanaitwa nini? Ahlul basair, yani jamu ya basira.
Ahlul basair, basira.
Sasa hawa walikuwa ni wenye basira. Tukirudi tunaona pia bado miongoni mwa sifa za waliokuweko kuna mmoja ambaye alikuwa ndio kiongozi wa wote ambao walikuwa ni jeshi la Imam Hussein, maswahaba wake, ambaye alikuwa ni Abul Fadhl al-Abbas, ambaye alikuwa ni mbeba bendera. Imam Hussein, samahani, Imam Sadiq alayhi salam anamsifia, na katika kumsifu sifa zake anaelezea miongoni mwa sifa zake anasema ya kwamba kana ammuna al-Abbas ibn Ali nafidhul basira, yani ami yetu ambaye ni Abul Fadli Abbas, yani Abbas ibn Ali mwanawe Imam Ali, nafidhul basira, alikuwa na basira yenye kupenyeza, yani kwamba yeye basira yake ilikuwa haikosei, yani alikuwa anajua, yani na tutakuja kujua vizuri baadaye ya kwamba basira ni nini kwa undani. Nikielezea tu kidogo alafu nitakuja nitaelezea vizuri.
Basira ni ile nguvu ya kufanya tahlil, yani kuanalyze maneno, yani au mambo, anajua mwanzo na mpaka kufikia natija. Jambo hili
Ninafanya hiki kitendo hiki, athari zake ni zipi? Na ikitokea hii mimi nitaifanyia nini niipitie?
Na hata mazungumzo na hata mazungumzo pia, mtu amezungumza anaweza kujua haya mazungumzo yametoka kwa malengo gani na natija yake ni nini.
Na hata katika mazungumzo.
Yani anaweza kuyafanyia tahlili, yani uchambuzi na kuweza kufikia natija. Sasa yeye au tuseme ya kwamba anaweza kupenyeza mpaka kufika mwisho wa jambo lolote lile. Sasa haangalii mambo kihivi hivi tu, sathiyan kama wasemavyo kwa Kiarabu, yani kidhahiri dhahiri, lakini bali anaingia na kupenyeza ndani yake. Sasa kana nafidhal basira salibul iman, alikuwa na imamu iliyo kakamavu thabit, hal alikuwa si dhaifu. Hii ni sifa ambayo tunaipata pia kwa huyu mtukufu. Tukienda pia tunamuona pia Imam Hussein katika dua zake, anamuomba Mwenyezi Mungu katika dua zake, anasema ya kwamba waj'al ala albasirati madrajati wa ala alhidayati mahajjati, yani najaalia katika kwenda kwangu, katika njia yangu niwe na basira na niwe na hidaya katika pia kuondoka kwangu, katika kwenda kwangu. Kwa hivyo tunaona ni jambo ambalo lilikuwa lipo katika sifa za hawa. Sasa hii sifa ambayo tunapata ndio imewasaidia kuweza kufikia waliofikia, na hayo tutazungumza, tutaweza kujua. Sasa lakini tukianza kuzungumza kuhusu basira, kabla ya kufika kuzungumzia kuhusu maana yake kiundani, tunakuta ya kwamba ili jambo halikuanza hapo. Basira na watu wenye basira ni jambo ambalo limeanza hata nyuma, yani tangu wakati wa Mtume. Mtume tunamuona Mwenyezi Mungu anamuamrisha au anasema, sema hivi, waambie, useme jambo hili. Anasema qul hadhihi sabili, anamwambia Mwenyezi Mungu waambie watu ya kwamba hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo njia mimi nimeichagua. Hadha sabili, yani Qur'ani na Uislamu. Ad'u ila Allahi, ninawaita watu kwa njia kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin ana wa manittaba'ani, yani mimi nawaita watu, mimi na wane kunifuata, tunawaita watu tukiwa na basira. Yani hii njia sio njia isiyokuwa na basira, yani asiyekuwa na basira hawezi kuwaita watu kwa njia hii. Hii ni sifa ya kwamba ni sifa ya Mtume na wafuasi wake ambao wanachukua jukumu la kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa ma ana minal mushrikin, yani mimi sio katika wenye kufanya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mimi ni katika watu wa tauhid, yani nampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba pia hili ni jambo ambalo hii ni katika tuweza kusema ni mufradati al-Quran, ni katika maneno terminology za Qur'ani ambazo zinatumika katika Qur'an na ni katika mambo ambayo Mtume aliyofundisha umma wake ya kwamba wao wanalazimika kuwa na sifa hii. Ni sifa ya Mtume kabla ya mtu yote, na alafu inakuja ni wafuasi wake ambao wanafanya kazi hii ya kuwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na pia tunarudi sasa Imam Hussein ambaye ni kizazi cha Mtume, na yeye alikuwa imamu baada ya Mtume, yeye pia na sifa hii.
Ndio. Naam. Tupumzike kidogo shekhe, kisha tuendelee.
Sawa, inshallah.
Naam, mpendwa mtazamaji, tunachukua likizo fupi kidogo tu, kisha tutarudi baada ya muda usio mrefu.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia maana ya neno basira na ni vipi Imam Hussein alayhi salam alitembea na basira na ni vipi sisi tunajifunza katika maisha yetu, hasa meza hii ni ya kuangalia thaura ya Imam al-Hussein alayhi salam na umma unajifunza nini, vipi utaamka umma na vipi utapata basira kutokana na Imam al-Hussein alayhi salam.
Naam, tukiendelea na mazungumzo, tumefika katika awamu ya kwanza, tumezungumza ya kwamba jambo hili ni jambo liko kwenye Qur'ani na tunapata hii sifa amejipamba nayo ni sifa imetokana na Mtume na Qur'ani. Sasa tukiendelea, tukienda mbele, tunakuta ya kwamba sifa hii tutakuja kujua fadhila zake. Ni sifa ambayo ni lazima mtu kuwa nayo. Ikiwa hatakuwa nayo, mambo yake yote hayawezi kufaa. Yani hii ni sifa, sio sifa ya kinadharia, yani sio ya kifikra, ni ya kitendo. Yani mtu katika maisha yake ya utendaji anawajibika kuwa na sifa ya basira anapotenda, na ikiwa hatakuwa hana sifa hii, kitendo chake kitakuwa au kazi yake itakuwa haina faida. Ni kama vile Imam Sadiq pia anasema ya kwamba kuhusiana na jambo hili, anasema al-amilu ala ghairi basiratin, mwenye kufanya jambo kutenda basi bila kuwa akiwa hana basira, hana nini jambo hili, sifa hii, kasair ala ghairi tariq, ni kama mtu ambaye anaenda kwa njia isiyokuwa hiyo, yani anapita badala ya kwenda mustaqim sehemu fulani, anaenda kinyume chake. Yani wewe unakusudia kwenda kwa mfano kutoka hapa ukielekea mpaka Maka, badala ya kuelekea Maka utakuwa unaenda kinyume cha Maka, yani badala ya kuelekea unaenda kwingineko au Nairobi.
Yuko Nairobi anataka kwenda Mombasa, lakini amepanda gari za kwenda Nakuru.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo amechukua njia isiyokuwa kabisa kabisa.
Ndio hiyo sasa, ala ghairi tariq.
Takana kuchukua.
Yeye anafikiria niko kwenye njia, lakini siko kwenye njia. Njia hii ni nyingine, yeye anafuata njia nyingine.
Ndio.
Sasa ndio hiyo inasema, hadithi inasema ala ghairi tariq la yaziduhu sur'ati sayr, yani ule mwendo wake wa kasi haumfaidi chochote mwendo huu illa bu'da, ndio anazidi kwenda mbali.
Kasi kabisa kabisa. Gari yake inakwenda mbio sana. Sema nataka nifike Mombasa haraka, lakini ameshika njia kwenda Nakuru.
Yani angalia mkono wangu iko hivi, yeye anataka naenda hivi, anaenda hivi.
Ndio.
Yani sasa akiwa anaendelea spidi zaidi, anaongeza, anafikiria ndio anakaribia, ndio anazidi kuwa mbali. Sasa hii ni kwa sababu ya kuwa hana basira.
Ni mtu ambaye hana basira.
Yani hii ni sifa ya kazi, lazima iwepo, au kitendo chochote unachotenda huku nje lazima kuiwe na basira, kwa sababu utakuwa haujui natija zile zinazotakikana, hauzifikii natija zile zinazotakikana. Na pia tunapata Imam Ali anasema ya kwamba hii basira ni tukilinganisha na macho, kwa sababu basira neno ni neno limetokana na basar. Yani basar ni macho na basira ni macho ya ndani.
Ndio.
Yani kiwiliwili hiki kina macho na nafsi yako ina macho. Inapokuwa macho yako yanaona, basi tunasema ya kwamba huyu si kipofu. Unapokuwa macho yako hayaoni, basi unakuwa ni kipofu. Sasa upofu wa macho haya ni afadhali zaidi kuliko upofu wa macho ya ndani, yani ukosefu wa basira.
Wa macho yale ya ndani.
Na ndiyo Imam pia anasema, Imam Ali anasema ya kwamba dhihabul basar khairun min amal basira, yani kupoteza macho ukawa wewe huna macho ni bora zaidi kuliko kupoteza basira, yani upotofu wa basira, yani upofu wa macho au basira. Kuna hadithi ambayo sikuilete, lakini inasema ya kwamba binadamu ana macho manne. Ana macho manne, yani ana macho haya na ana macho mengine ya ndani. Na ndio sababu tunakuta hata katika Qur'ani pia inasema ya kwamba siku ya Kiyama watu wengine watasema ya kwamba kwa nini ahsant wa kuntu basira, yani kwa nini umenifufua mimi ni kipofu na halikuwa ya kuwa nilikuwa nikiona.
Lima hashartani a'ma wakad kuntu basira.
Yani kipofu vipi? Yeye anaangalia nilikuwa naona kwa macho haya, Lakini upofu hakika ni upofu wa kule ndani alikuwa nao. Tukirudi pia tunakuta jambo hili, neno hili bado tuwazungumza kuhusu historia ya neno hili. Tunapata ya kwamba katika zama za Imam Ali alayhi salam pia lilikuwa ni neno ambalo lilikuwa kuna watu walikuwa wanasifika na sifa hii ya basair. Kulikuwa na vita ambavyo vilikuwako baina Imam Ali na Muawiya.
Naam.
Na Imam Ali na Muawiya walikuwa wakizungumza wakati baada ya kila muda yani. Sasa Imam Ali anazungumza, anamwambia kuhusiana na jambo hili ya kwamba huyu amewapoteza watu. Anamwambia Imam Ali kuhusiana na jambo hili, anasema wa ardaita jilan minan nas, na umewapoteza vizazi, umevipoteza vizazi katika watu. Yani sio ati kwamba kizazi kimoja umekipoteza, watu wamezaana ukawapoteza hawa wa kwanza, wa pili, katika zama hizo, kathiran, watu wengi.
Ndio.
Wa khada'atahum bighayika, na umewahadaa kwa upotovu wako. Walqaitahum fi mauji bahrika, na ukawatumbukiza kwenye nini? Kwenye mawimbi ya bahari lako, yani bahari la upotovu. Taghshahum dhulumat, wakawa wamezibwa na kupotezwa na kupata nini? Kizuizi cha giza, hawaoni mbele. Watatalatamu lahum shubuhat, na ikawa nini? Kitu ambacho katika bahari hilo lako la upotovu ukawa wanapatwa na shubuhat, shaka, yani wakawa tena dini kwao hawaiamini pasavyo. Fajawazu an wijhatihim, wakawa mwelekeo wao ukawa umepita, ukawa umepinda, hawaelekei kule wanakotakikana. Wanakasu ala aqaibihim, na wakawa wanaenda kwa visigino vyao, yani wanarudi nyuma. Watawallau ala adbarihim, na wakawa wamerudi nyuma. Waawalu ala ajsadi ahsabihim, na wakawa wanafanya nini? Wanategemea kitu ambacho wamebaki nacho, wameshikamana nacho ni nini? Nasaba zao tukufu, ya kwamba ni mtoto wa fulani, sijui ni kiongozi fulani, hizo ndio walibaki nazo. Illa manfaa min ahli albasair, ila tu waliokosa kufanya hivyo, kupotea na kupotezwa na nini yako, ni watu ambao walikuwa wanaitwa ahlul basair. Hawa ndio walikuwa ndio katika nini, fa innahum farakuka, wao walikuacha wakakutenga, wakatengana na wewe wakakuacha. Baada maarifatika, baada ya kuwa wamekujua. Waharabu ila Allahi, na wakamkimbilia Mwenyezi Mungu. Min muwazaratika, na wakawa hawezi kuja kukusaidia. Idh hamaltahum ala saab, wewe ulipowafanya nini, ukawabeba na kuwaingiza kwenye mazito. Waadalta bihimul qasda, na ukawa malengo au mwelekeo wakawa umewapoteza. Sasa hii unakuta katika zama za Imam Ali pia tunakuta ni sifa hii ilikuwa, walikuwa tofauti, bali tunakuta ya kwamba kuna watu wawili, mmoja alikuwa akiitwa Abdurrahman na mwingine Abdullah, ambao ni katika watoto wa mtu ambaye alikuwa akiitwa Badil ibn Warqa. Katika vita Imam alikuwa anachelewa kwa kupigana katika vita vya Sifini. Natumai si kama sijakosea, katika vita vya Sifini wakawa wanamuuliza, kwa nini unachelewa? Kwa nini usianze vita upigane nao hao watu? Wanasema hata mata la tuqatilu alqaum, yani mpaka lini utakaa unasubiria upigani na hao watu? Faqala al-imam, imam akasema kuambia lahuma la ta'jala, msiharakishe. Faqala Abdullah ibn Badil, huyu akamwambia huyu Abdullah ibn Badil akamwambia, ma tantadhiru bihim, unasubiri nini? Unangoja nini? Wa ma'aka ahlul basairi wal Quran, na hali ya kuwa uko na watu wanaoitwa wenye basira na watu wa Quran.
Wameunganishwa, yani ni wenye basira na wako yani ni jambo ambalo lilikuwa lipo, ni sifa ilikuwa ambayo inatofautisha baina ya watu hawa na watu wengine.
Na ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni mustalah ambayo ilikuwako, ni terminology ambayo ilikuwako, ilikuwa imezoeleka, inatumika kwa Waislamu, na ya kwamba inajulikana kuna watu wenye basira na kuna watu wasiokuwa na basira, na hawa ndio ambao wanatetea haki na hawa ndio wameshikamana na Qur'ani.
Na basi.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunakuta ya kwamba lipo, historia yake tukichunguza tunakuta ipo, na walisifika, waliosifika katika Karbala wamesifika na sifa hii ambayo ilikuwa ni sifa ya pia waliotangulia tangu wakati wa Mtume. Sasa tukirudi kwenye maana yake, ni nini maana ya basira? Basira wengi wamezungumza, waandishi wameandika kuhusiana na jambo hili. Sasa mimi najaribu kukusanya tu maneno haya tofauti tofauti ambao wamezungumzia katika kufasiri jambo hili ili liweze kueleweka. Basira ni nini? Kwanza kabisa neno kama vile nilivyosema, basira kwa Kiarabu ni neno ambalo limetokana na basar. Basara au absara, yani ameona.
Nimeona.
Sasa basir ni mtu ambaye anaona. Sasa imetumika kwa mtu ambaye anaona, ni mtu anaona kwa macho, lakini katika matumizi mtu ambaye ana macho ya pili ya ndani ya moyo ndio anakuwa ana basira, macho yake yanapokuwa yamefunguka na yanaona. Na tukirudi pia katika maelezo zaidi ni kwamba basira ni ile nguvu ya mtu kuweza kupambanua mambo na kuweza kuyajua, yani kujua mwanzo, mwisho, katikati ya jambo hili, ili asiwe ataweza kudanganyika na kuhadaika, kwa sababu kuna watu ambao ni wahadaifu, wanaweza kumdanganya mtu wakakuhadaa na wakawa nini. Kwa mfano kama sasa hivi tukirudi katika maisha ya kila siku, katika mambo ya kiuchumi, mtu ambaye ana basira katika mambo ya kiuchumi atakumbana labda na watu, kwa mfano conman. Conman atakuja atamuelezea uongo, jambo hili, jambo hili, jambo hili. Mtu asiyekuwa na basira katika mambo ya uchumi atadanganyika na atatumia pesa zake, atazitoa. Mwishowe baada ya hapo atakuta ya kwamba kumbe yote haya yalikuwa ni anatapeliwa.
Alikuwa anatapeliwa.
Sasa ndio na ndio kwa mfano kama wengine mtu anaambiwa utapata pesa nyingi, kwa mfano mchezo wa nini, karata zile ambazo mtu anakuja anabwaga pesa zake hapo, anaambiwa mara moja tu kadi iko hapa, na chagua sasa, unaonyeshwa ndio hii, alafu kisha sasa mtu akiwa ni mwerevu anajua na aweza kujua kwamba huu mchezo si hakuna uhakika ndani yake, huyu mtu ananidanganya. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anahitajia pesa. Itakuwaje mimi anipatie pesa nyingi ambazo anasema mchezo huu tunacheza, mimi nitakupatia pesa nyingi? Kama vile wengine pia katika biashara, au kama vile hata siku hizi simu utakuta mtu anaandikiwa kwamba kwenye umeshinda, njoo piga simu hii na mambo kama hayo na nini.
Umeshinda. Piga simu, fanya hivi, ndio.
Sasa mtu ambaye ana tajruba ya maisha na anajua mambo kama haya vipo, atajua ya kwamba mchezo huu mwisho wake ni nini. Yani hii ni basira kwa upande, mfano mdogo tu katika mambo.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu aweza akachambua mambo na mazungumzo yale ambayo mtu anazungumza na akafikia natija ya kwamba natija itakuwa hii. Sasa kwa njia hii atakuwa ameweza kunini. Na wengine katika kufasiri wanasema ya kwamba ni maono yaliyo sahihi katika mambo ambayo yanachanganya. Yani unapokumbana na kitu ambacho kinachanganya katika nini, jambo lenyewe haliko kama wasemavyo multabisa ndani yake, kimeingiliana nini, haujui uhakika wa mambo. Hii katika kufanya tahlil na hii jicho la ndani ambalo liko laweza kutoa mwangaza wake na kuweza kupata nuru na kujua jambo hili liko vipi. Sasa jambo hili katika mambo tofauti tofauti, katika mambo ya kidini, katika mambo ya kithakafa, mambo ya kijamii, mambo ya kisiasa, ili mtu anahitaji jambo hili sana.
Kwa hivyo ni nguvu ambayo mtu ako nayo ambayo inamsaidia, na ni tofauti na werevu.
Mm.
Basira sio werevu.
Mm.
Kuna watu ambao tu ni werevu, ukimpatia hesabu atakupigia, anafahamu haraka.
Mm.
Kwa mfano ukimuuliza swali lolote anaweza kukujibu. Haimaanishi basira, haimaanishi hivyo ati kwamba hata amekuwa na basira si ati
Ndio. Kwa sababu hata huu werevu huenda kwa kuingiza katika matata. Mtu mwenye basira ni kwamba huu werevu pia ujue kwamba huu mwisho wake ni nini na aweze ku mm.
mwisho wake nini na aweze kuutumia, si kwamba tu ati kwa sababu anajua kiwango fulani basi elimu hile ambayo yuko nayo au werevu ule yuko nao hautoshi tu. Tunaona hata watu ambao labda kwa mfano ni mtu mwerevu akienda mashule masomo nini, lakini hana basira ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu si mnyama au si sanamu.
Mm. Ndio.
Utamkuta mtu na elimu zake na werevu wake na nini, utamuuliza katika mambo mengine atakujibu maswali yoyote yale unamjibu, lakini unampata ya kwamba anaabudu sanamu, ambapo sanamu yenyewe anajua, akiwa atatumia akili yake na basira yake ataelewa ya kwamba huyu hana ye ananihitaji zaidi kuliko vile mimi namhitajia.
Mm.
Sanamu yenyewe haiwezi kujitoa pale mahali ilipo mpaka uitoe. Ikianguka haiwezi kujisaidia, na wewe unaomba msaada wa kitu ambacho hakiwezi kujisaidia.
Ndio.
Sasa mtu ambaye ana akili au mwenye basira atafahamu ya kwamba hiki kitu hakiwezi kuwa ndicho Mungu wake na hawezi kukiabudu.
Ndio.
Basi inabidi tufikie nukta hiyo.
Ndio. Mm.
Inshallah tuendelee katika kikao kinachokuja inshallah.
Mm. Insha Allah, insha Allah. Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi. Endelea kututegea, tutakwenda katika kipindi cha pili inshallah katika siku zinazokuja. Tunakuomba uendelee kutufuatilia. Tunakuaga fi amanillah na hadi wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiruhusu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.